Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi kazi yangu ilikuwa moja tu, kuhakikisha wewe unafika unazungumza na wananchi hawa. Japo mahudhurio ya leo sio mazuri sana, yanazidi kuongezeka wakati huo muda wetu wa kuongea nao wananchi unaisha. Lakini wananchi wa Munze wana kero nyingi. Hata hizo kero ambazo wamezizungumza ni baadhi tu ya kero, lakini wananchi wa Munze wana kero nyingi sana ambazo zinawasumbua. Kweli maji ilikuwa ni kero, lakini pia na mimi niendelee kukiri kwamba toka pia tumepata uongozi mpya wa KIWASA, angalau hata malalamiko yanakwenda yanapungua. Mimi mwenyewe nilikuwa muhanga wa bili hizo za maji, na kweli ilikuwa bili inakuja kubwa, baadaye nikaenda kulalamika, ikagundulika ile mita sijui ilikuwa imechezewa, nikabadilishiwa, nikapewa mita nyingine. Sasa hivyo niwaombe na wananchi wenzangu, kama kweli mtu una malalamiko hayo, basi ufike ofisini ukaweze kupata msaada, na kama ukishindwa, basi sisi viongozi tutaendelea kuwasaidia, tuwasiliane na nyinyi pia. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mbali na kero hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kero kubwa ambayo pia imejitokeza kwa kipindi cha hivi karibuni, na hiyo imeweza kutusumbua sana. Kero yenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kero ya zile mashine za dubu. Zile mashine za dubu, Mkuu wa Wilaya, zimeleta kesi nyingi. Hata jana tu nilipigiwa simu nikiwa na baadhi ya viongozi, tulikuwa na mwenyekiti wa chama, mzazi mmoja akamtuma mchele hapo kwa Mabera, kijana mdogo wa miaka 7 kaingia kwenye dubu 20,000 yote imeliwa, na nyumbani wako wanasubiri mchele waweze kupika saa 2 usiku muda huo. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kweli tunajua mashine hizo zilikuja kwa mujibu wa utaratibu na wakapewa vibali na serikali, lakini wanakiuka baadhi ya taratibu. Hawaruhusiwi kwanza kuchezesha kwa watoto chini ya umri wa miaka 18, lakini wao ndo wanaona ndo wateja wa kuwala vizuri hela, maana wakubwa wanaoenda pale ni wachache. Lakini sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa hata la wanafunzi wanaokota makopo. Mtoto anatoka nyumbani anakwenda shule, akifika njiani anabadilisha uniform anaweka kwenye begi, anaokota makopo na chupa anaenda kuuza, anaingia kwenye mashine za dubu. Imekuwa ni kelele sana na ni kero kubwa. Lakini pia hata utaratibu wao wa uendeshaji pia una changamoto. Hivyo mimi niwasilishe kwako, nafikiri utajua jinsi gani namna angalau ya kuweza kutatua changamoto hiyo. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna changamoto hapa ya mamlaka ya mji. Hapa mamlaka ya mji ilianzishwa mwaka 2004, lakini mpaka leo haijaanza kazi rasmi. Hapa vitongoji tu wako hapa hawajanyosha mikono, lakini kero hiyo ni kero kubwa sana. Na ukizingatia mamlaka ya mji hao vitongoji wanafanya kazi za ambazo si za kwao. Wao mamlaka hawajaanza kazi na matokeo yao tunawapeleka kwenye shughuli zingine za ODC. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la stendi. Mheshimiwa Mwenyekiti na mkuu wa wilaya, swala la stendi, mkuu wa wilaya aliyeondoka pamoja na OCD tulikaa kikao kwa pamoja, tukakubaliana pale ile kwenye lile soko la sasa la wakulima tuwe na bypass stendi, iwe inapita inashusha mizigo, basi wanapita njia ya kanisani wanakwenda stendi, na akitoka kule zinapitia pale, lakini kwa ice tu, sio mabasi. Na alitoa maagizo ya utekelezaji, lakini bahati mbaya sasa ndio ikatokea mabadiliko ya wakuu wa wilaya kipindi ambacho ndio tulikuwa tunaenda kutekeleza hilo. Hivyo ukiongea na OCD tayari kuna maelekezo yalikuwa tayari na tayari tulikuwa tumeshaweka design kwa ajili ya stendi hiyo ianze kazi, ili pia isaidie lile soko letu. Wale wafanyabiashara pale wanalalamika sana, mizigo yao wanashushia kule NIDA au wanakwenda Isoso. Sasa inakuwa ni gharama kubwa kwenda kurudisha pale. Lakini pia kero ya mwisho ni juu ya wafanyabiashara wale wadogo wadogo, wale wakina mama wao tuliwapa pale lile soko na wakakubali kutoka mjini kwenda kule, lakini sasa huku chini kuna wafanyabiashara wa biashara zile zile zinafanyika huku chini mtaani. Hivyo sasa wale kule wanalalamika, wananunua bidhaa wanapeleka pale, zinaoza, zinashindwa Kupata wanunuzi, maana mtu hawezi kupanda bodaboda akaenda kule juu wakati anapata huduma pale. Hivyo tunaomba pia na lenyewe liweze kushughulikiwa kwa ajili ya kutafutia changamoto. Nafikiri mengine mengi umeyajibu, lakini pia niwaombe wakazi wa Munze tuwe na mazoea angalau ya kuja kwenye mikutano. Yawezekana una changamoto.